Ilitimia, ingawa kibinadamu ni kama wao waliona wamechelewa, lakini mwisho wa siku Mungu alitimiza kile ambacho aliahidi. Hiyo ndiyo imani. Tunapokutanika kanisani, Mungu anataka nikufundishe uwe na uvumilivu katika imani, usikurupuke, ili mwisho wa siku Mungu akupe majibu sahihi.
Amen.
Mtu wa Mungu, jipigie makofi mwenyewe.
Amen. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo tumeona imani ni nini, uzingatie ni utii, kutenda, lakini pia kwa na bidii ya kufanyaje? Kusikia. Ndio maana unaposoma Ibrania 10:25 anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wateule, na tuonapo zile siku zinakaribia. Tunapokutanika ndipo ambapo afya yako ya imani inazidi kuimarika.
Amina.
Haleluya. Ninaamini kabisa hapa maisha yenu kina Hasani, kina Dennis, nashukuru Mungu wameendelea kujitoa kuifanya kazi hii, na ndiye kijana wangu wa kwanza kunitiji kufanya vipindi redioni, na Mungu alipotuunganisha akasema nitajitahidi kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha niwe pamoja na wewe.
Amina. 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 Amen. Amina.
Mimi nikamwambia sina fedha, sina dhahabu, lakini Mungu hatakuacha, na mpaka sasa Mungu hajamwacha, na ninaona nakoelekea.
Amina. Amen.
Si jambo jepesi mtu kuhamisha studio na kuileta kwenye madhabahu kama hii, na Mungu awabariki waandishi. Kumbe wana uwezo wa kuona mbali kuliko walokole ambao tumekuwa nao, ambao wametaabishwa na wataabishaji. Kakanisa kenu kakoje? Haka sio kakanisa. Mwambie jirani yako hili ni kanisa ambalo Mungu kuna vitu anataka kufanya. Hawa wanaona kama ambavyo mamajusi waliona, wakagundua kuna kitu ndani ya taifa la Israeli, wakasema tutaambatana na huyu jamaa. Walipomuona Kristo wakatoa fedha, manemane na uvumba ili kuisapoti ile huduma. Na ndivyo ambavyo pia ninaamini hata wewe kupitia matoleo yako, kupitia waandishi wanaosupport kazi hii, hakika Mungu kuna mahala anatupeleka brother, katika jina la Yesu. Imani ni kuwa na uhakika kwanza, unaamini ndipo vitu vinakuja.
Amina.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo ambalo mwongea ndugu yangu mbona wewe sio wa kwanza. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniita mara, akapiga simu sikumfahamu. Akasema yuko Pastor John, nikasema ndio. Akasema naomba tuonane. Kipindi nafanya vipindi redioni.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikaa naye zaidi ya masaa mawili. Anahoji, ninamjibu. Lakini mwisho wa siku nikaona nimsaidie kitu kimoja. Nikamwambia imani ni kitu ambacho kimefichwa.
Amen.
Ukihesabu kwenye majengo umepoteana.
Amen.
Imani ni kitu cha thamani sana. Kuna wakati Mungu anaweza akaificha huduma kwa kujua wa watu bado hawana stamina.
Amen. Amen.
Ili wawe na stamina kupambana na mikiki hiyo, lazima kuweke vizuri. Ndio maana pia Yesu alipelekwa kwanza Misri kabla hajawa na ubavu wa kupambana na Wayahudi wapi kule kwao.
Amen.
Na hata pia kanisa lazima lipite kwenye viwango vya aina hiyo.
Amen.
Yule bwana ingawa ni msomi, ilibidi nimfungulie maandiko na akajiona ni miongoni mwa wapumbavu, akasema Bwana naomba nirehemu, naomba Bwana nisaidie. Nikasema mimi nasimama kama mtumishi wa Mungu, niwe nimekuja kwako kwa miguu au kwa njinga, yamkini pengine wewe ukajua nimependa hivyo, kwa sababu imani hata mbinguni hatukuja na vitu na hatutaondoka na vitu. Cha kwanza tumepewa neno, na hili neno ndani yake limebeba maisha ya watu brother.
Amen.
Kwa lazima uamini. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha leo, that is the time.
Amina.
Kwa hiyo elimu ambayo Mungu amenipa lazima nithibitishie jamii kwamba Mungu anaweza kuliko wao wanavyofikiri, kwa sababu Mungu analiangalia neno kwa njia ya imani ili alithibitishe.
Amina. Amen.
Hata wao waliofika leo, nataka nikupandie roho ya ujasiri.
Amen.
Mungu hatumiagi watu wanyonge, Mungu anatumia watu walio na roho ya ujasiri. Na ndio maana Paulo mtume anasema, kwa maana hii siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Wayunani na kwa watu wengine. Hata kanisa ili lisonge mbele lazima waokoe watu kama kina Gentleman Tuntufye, watu ambao watajifyatua ufahamu. Ukiulizwa naabudu wapi, unaambia pale tulipo tunamwona Bwana. Utaulizwa na mikakati gani, unamwambia Bwana tuna maono, kwa sababu kazi ni ya Mungu, hakuianzisha mwanadamu. Shetani atake sitake, lazima iwashe moto katikati ya jiji, kwa sababu tunamwamini Yesu wa matendo makuu. Na ndio maana Pia Biblia inasema Yesu alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe, lakini leo anahubiriwa dunia nzima. Wanasema huyu ndio Bwana. Asante sana Bwana kutie nguvu kwa kunitia moyo. Haleluya. Alafu mtu anakuuliza kanisa lenu likoje? Unashindwa kuwa na ujasiri. Lazima huduma uisemee, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ametupa na ametuamini, brother.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Imani hii lazima ilete matokeo kwako.
Amina.
Sasa hebu ngoja nikimbie nifukuzane na muda kidogo, na dakika kama 18, 13. Sikiliza eneo la pili.
Amina.
Aina mbili za maarifa. Hii ni msingi sana kuweza kuielewa. Kwenye vile vidokezo ambavyo nilikuwa nimekutajia pale mwanzo. Aina mbili za maarifa. Hapa nataka tubaini ukweli wa kimungu na mbinu anazotumia Ibilisi, na kanisa tukijua ni namna gani tunaweza tukashinda katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu imani ni vita. Tuliangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 7. First Corinthians chapter 2 verse 4 to 7. Kwa hiyo unaandika. Paulo mtume aliongea maneno haya yananitia sana moyo. Akasema hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukaona leo kuna watu waweza kutia bidii kuhubiri kwa kushawishi akili za watu, si katika kumwamini Kristo, lakini kujenga msingi. Nisema kama wao ni miungu watu, kwamba pasipo wao kazi haiwezi kaenda. Paulo mtume anaweka tahadhari, anasema katika kuhubiri kwangu nalijitahidi nihubiri injili hii katika dalili zote za Roho, ili wenye kuipokea waone matunda ya Roho.
Amen.
Kwa sababu imani ni bayana ya vitu visivyoonekana, tukitarajia kuviona katika jina la Yesu.
Amen.
Leo mchana wa leo, naomba Mungu akusaidie uanze kuona kama ambavyo Mungu mimi baba yako amenipa kuona vitu vinavyokwenda kutokea mbele.
Amen.
Hatuangalii mtu anaongea nini. Hao ni wanadamu, hawajawahi kushindwa kutafuta cha kusema. Wewe brother, kaa na Mungu, utamwona Mungu anavyofanya.
Amen. Amen.
Hata wakati wa Yesu anaanza kuhubiri, wakasema tumenye mwana wa Mariamu. Yesu akasema nimeshuka kutoka juu, pakatokea ukinzani mkali. Akasema atakayeamini ndiye atakayeweza kuuona mkono wa Bwana.
Amen.
Watu walifunguliwa kwenye upofu, watu walitoka kwenye uwete, watu walifunguliwa magonjwa, na Yesu alikuwa akifanya kwa wale waliokuwa wanaamini.
Amen. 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 Amen.
Sikiliza nikwambie, unaposoma Yohana 17:3, Yesu anasema uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na pekee. Na ndio kazi tulionayo leo, kuwafanya watu wamjue Mungu wa kweli na pekee aliye na majibu katika njia ya imani.
Amen. Amen.
Watabishaji wanatoka wapi? Ili uwe na ujasiri wa kuweza kuyashinda hayo, lazima umvae kisawasawa Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikisema tunakwenda kuweka mkutano Soweto, tukasema utabiri mtu fulani, hakuna kusema pastor pale watu wananifahamu. Hakunaga mtu anamfahamu mtu zaidi ya Mungu.
Amina. Amina.
Kwa sababu jinsi ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho.
Amina, Pastor.
Wewe unachoangalia pale ni kuwasha moto.
Amina.
Injili ina uwezo wa kubadilisha mazingira.
Amen.
Yaani neno la Mungu, nisikilize. Nikisema hivi tuna maono ya kuwa na the Dome of Christ, maana yake ujue Mungu atalithibitisha neno hilo.
Amina.
Sasa lazima aachilie vichaa wa imani watakaoyasimamia hayo, ambao watasikiliza Mungu anaongea nini, hawatasikiliza wanadamu wanaongea nini.
Amen. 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 Amen.
Hao ni watabishaji, hawajawahi kukosekana. Na ndio maana Paulo mtume anasema injili hii sikuipokea kwa mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Mungu yule aliyetangulia kumjua yeye kabla ya misingi ya ulimwengu kwako, kama ambavyo pia hata wewe kabla haujaja Mungu alikwisha kukujua wewe ni nani na utakuwa ni nani, na akaona akuunganishe na Baba wa kiroho mwenye saizi ya mimi, ili nikupandikizie vitu hivi, alafu hasira ya Mungu ikiwaka tukabadilishe kama Mwanjelwa hapa.
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana brother, katika jina la Yesu. Hata ushamba kuogopa watu hawana mbingu ya kukupeleka.
Amen.
Hata ushamba kuogopa watu wakasema Mungu ndio tumenye, mwambie wewe una uwezo wa kumfahamu mchungaji wangu zaidi ya Mungu aliyemleta duniani.
Amen. Amen.
Ndio maana mpaka leo amempa kuwa hai.
Amen.
Maanake tumebeba majibu na Wako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, hofu inatoka wapi?
Hofu inatoka wapi? Nakuuliza, hofu inatoka wapi?
Muulize tena, hofu inatoka wapi?
Hofu inatoka wapi?
Haleluya.
Amen.
Hapa yatafanyika mambo makubwa.
Amen.
Hapa nakwambia, ndani ya mwaka huu natamani hata harusi mbili tatu zifanyike hapa.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliniambia, mbona mchungaji kama kale kajengo kadogo? Nikamwambia pole. Ishara ya kwanza nikasema naanza na harusi ya kwangu. Kama jengo ni dogo itafanyika, wengine watakaa juu ya bati.
Amen.
Lakini sherehe lazima ifanyeje?
Amen. Ilifanyika na kweli.
Haikufanyika. Watu walikula chakula, wako waliokaa nje, wako waliokaa ndani, na mambo yalifanyeje?
Ilifanyika. Amen.
Yalienda. Safari hii tukitena kutanua na kuja kwa ufunuo mwingine, tutakodi mema ya kisasa hapa mpaka kule Mwenge, kwa sababu tunategemea kupokea watu wa kila aina, kwa sababu sisi tumepewa kazi ya kuhubiri na kumfunua Mungu anapofanya kazi kwenye maisha yetu, na inawezekana katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kwa wewe usiwe na mashaka, mwamini Mungu tuliye naye. Mungu wa mambo makubwa atafanya. Nataka kidogo kidogo katika imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikikwambia mwanangu, jana nimeona Mungu anakuletea mzungu from America, usianze kusema baba itakuwaje. Haleluya.
Amen.
Kuna kijana mmoja nilipataka ushuhuda huu miaka hiyo wakati niko chini ya Bishop Amon, nikiwa sio mshirika.
Amen.
Alimwalika mhubiri mmoja. Yule mhubiri ni mtumishi wa Mungu Apostle Duncan Maboya. Sasa anasema kuna siku moja wakati anafanya maombi akawa anaombea vijana wenye mahitaji mbalimbali. Akasema alikuwepo kijana